Bakora leo hii kwenye show ya Mose Iyobo chuo cha TIA, si ndio?
Moze Cheusi. Kunambi.
Mambo vipi mzee?
Safi kwema?
Uko freshi?
Salama kabisa.
Moze mwanao sana leo hii, unaonaje kuona anaanza na hizi harakati ambazo anazifanya sasa hivi?
Moze ni kijana wangu. Na kiukweli ni jambo kubwa na amefanya kitu ambacho mimi nina imani, sijui kwa upande wake, ila mimi naona amefanikiwa kwa 100%.
Okay.
Kama kuna mapungufu madogo madogo ambayo mimi sijayaona.
Okay, sawa.
Mapungufu yapi hayo?
Yeye atakuwa kayaona, mimi sijayaona.
Okay.
Kama
Wewe hujawahi kuwa na experience ya kuwa dancer?
dansa je, mfumo wa mshono. Dansa gani?
Labda kwenye kujitafuta Stan, unajua mpaka umefika hapo umejipata, labda ulishajitafuta huko nyuma nini, umepitia pitia kuwa dancer.
Hiyo inakuwa tamaa. Mungu ameshakupa hicho alichokupa ndio hicho hicho.
Amekupa Mungu.
Eti ukianza tena dansa hii tutajaribu lakini
Moze amechelewa.
Tumekuona lakini umecheza mapiano ile na Moze.
ile wewe uliona kana katalo ile.
Vipi lakini kwa Moze unaona kufanya hivi sasa hivi amewahi au tumechelewa kwa brand ambayo yuko nayo mtaani na ukubwa ambao yuko nao kwa muda mrefu?
Mimi naamini Mungu ndo ana wakati sahihi. Kwa hiyo huu ndo wakati sahihi.
Okay. Ni wakati sahihi zaidi.
Wakati sahihi, yani kila wakati kinachotokea basi kimepangwa na Mungu. Kwa hiyo huu ndo wakati sahihi wa Mwenyezi Mungu.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Umepotea sana mzee wangu muda mrefu. Ubize ni nini?
Kupotea wapi yani?
Yaani kwenye mitandao ya kijamii sio kivile kama ilivyokuwa mara ya kwanza.
Sema unazitaka kikikiki mbwembwe, leo niko na security, kesho nimekaa na nyanyua chuchu, acha.
Lakini hongera, tumeona kama mmerudiana na Security sasa hivi.
Security?
Tumeona mko apartment mna No, si, hata udambwi udambwi kidogo.
Mzie Moze bana. Hata itakufa hii.
Udambwi udambwi kidogo.
Tumzungumzie Moze.
Hii kofia sio ya Security kweli?
Tumzungumzie Moze hapa.
Alafu Stani ndio amembadilisha dini mtoto watu.
Tumzungumzie Moze kwanza.
Sawa, mtoto amesema amebadili dini. Stani si Mkristo.
Sasa unajua kwenye hii Moze mimi naona amefanya kitu kikubwa kiukweli na tuendelee kumsupport.
Tuko kwenye habari ya Security.
Stani Mkristo, si ndio? Na Zekuti nilifanya naye interview akasema kwamba kwa mambo alipitia changamoto za maisha ikamfanya mpaka amechora alama ya msalaba hapa, si ndio? Na kusema kwamba sawa yuko upande kule, lakini anaweza siku moja akaja kuwa upande huu wa pili, yani kuwa Mkristo. Anapenda sana Ukristo. Pengine lifestyle yako na Security imemfanya imshawishi yeye awe Mkristo.
Mimi sitamani sana kuzungumzia hicho kwa sababu sijawahi kukaa kujadili naye. Mimi napenda tuzungumzie hicho cha Moze. Na Moze amefanya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo
Lakini hata kidogo Stan, unajua hapa katikati kuna maneno maneno mengi, like kama mli break up tukasikia pia ana date na Twa wa Mabantu.
yule mdogo wangu tu hawezi.
Lakini
Hawezi.
Tu hawezi mbwa, hawezi mdogo wangu yule.
hawezi. Kitu gani kimemfanya pia labda Zia arudi?
Hiyo kurudi wewe mbona unasema? Mbona mimi sijazungumzia hapa?
No, si tumeona clip kwenye mitandao ya kijamii. Mko kwenye apartment mnapo.
Kwani watu mkiachana lazima muwe maadui, hamwezi kukutana ukamtunza hela? Kwa sababu ukiachana nayo Roja, sasa hivi mimi nina kibunda, si umeelewa? Sasa hivi niko vizuri kwenye upande wa hela, si umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa birthday yake, nimeenda namtunza basi, kwa sababu sio kwamba mtu ambaye nimeishi naye vibaya, hata wewe
Sehemu tofauti tofauti kweli. Maana zile clip ziko mbili mbili tofauti ujue.
sawa, lakini
Wanasema kwamba Moze sasa hivi ameinvest muda mwingi kwenye dancing na vitu vingine kama hivyo, na kwa sababu kubwa ambayo amefanya afanye hivyo ni kwa sababu Diamond pia amepunguza shows, atoki sana kwenye shows, hivyo maokoto anapungua. Wewe rafiki yako Moze, inawezekana kwamba kiuchumi zile per diem kupungua imesababisha Moze sasa hivi kujiongeza.
mimi siamini sana huko, alafu mimi ukizungumza kiuchumi, yani mimi sijaona labda eti Moze kateteleka kiuchumi labda sababu ya kufanya hivi. Mimi nina imani anataka kuendelea kukua zaidi na zaidi, na kikubwa mimi nadhani anataka kutengeneza platform kwa watu wengine ambao pengine kwa sababu yeye ana darasa lake pia. Kwa kuna watu wanamtizama wanataka kujifunza, kuna watu wanataka kudance kama kina sisi tunapenda lakini hatujui. Nadhani hayo ndo malengo makubwa yake.
Okay, sawa. Wewe ni mtu wa karibu sana na Harmonize by the way.
Wewe uishiwagi maswali.
Umeonyesha mapenzi sana kwa Harmonize.
Close friend sema.
Na Mose Iyobo pia ni close friend au ni close ndugu kabisa na Diamond na nini. So kuna watu maybe wanaweza kujaribu kwamba unajitahidi kusogea sogea maybe kwa Diamond kwa kuanzia watu wake wa karibu kumkimbia Konde na nini, kwa sababu unasema WCB kuna neema kidogo ya pesa.
Hapana, mi Konde ni mwanangu, mwanangu sana. Mbali na yote, ziko sehemu ambazo ananisaidia na ni mtu ambaye nikimpigia simu mara moja tu atapokea, nikimwomba na maongezi na wewe ni mtu ambaye ananisikiliza. Kwa hiyo mi kwa yote ambayo anayafanya mimi na respect. Hayo mengine ambayo watu wanazungumza, sio kujisogeza huku kujisogeza huku, Wala iko hiyo. Mimi na imani si binadamu wote ni wamoja na tunaishi pamoja. Sina tatizo na mtu yeyote. Ila bati Konde mwanangu sana.
Lakini pia Stan, kuna story nimeisikia juzi kati kwamba ushikaji wako na Harmonize umepungua kwa kiasi fulani. Hii ni baada ya Harmonize ku break up na KAJALLA. Inasemekana kwamba wewe ni kwa mtu wa karibu sana na KAJALLA. Kwa hiyo ule ukaribu wako na Harmonize ulikuwa na kutanishwa na KAJALLA, kwamba ushikaji upo lakini sio ule ushikaji wa deep kama ilivyokuwa mara ya kwanza.
Hapana. Mimi nimejuana na KAJALLA kwa upande wake kivyake, na nimejuana na Hamo sio kwa ajili ya mahusiano yao. Kwa hiyo ushikaji wangu mimi na Hamo upo. Na hata nikikuonyesha mara mwisho tumechati lini? Mimi na Hamo tumechati jana. Kwa hiyo sio watu wanatakaga tu kuleta kama complaint. Mimi naongea na Hamo, naongea na KAJALLA. Hamnaga beef hapa. Tunaendelea na maisha kila siku.
Unapoona hao wawili kuna viashiria vyovyote vya mapenzi kwa mbali kwamba someone anampenda penda mwenzake bado ni mambo tu ya kidunia?
Mimi sijui bwana, mimi sijui. Mimi sijui. Mimi mambo ya
Hujui vipi ulibadilishaga jina ukajiita Stan KAJALLA Masanja?
nilikuwa ni mtu ambaye navutiwa na lile uhusiano lao. Si umenielewa? Nilikuwa navutiwa na lile uhusiano lao. Sasa hizo wame break up. Nataka nivutiwe na nini sasa?
Ni serious au kama kawaida tu kwa wapenzi kuwekana pembeni kupumzishana? Kwa unapoona.
Sitaki kuzungumzia sana kuhusu mahusiano yao kiukweli. Mimi sitaki kulizungumzia sana hilo.
So KAJALLA amemove on.
Tupata nafasi,
KAJALLA amemove on na Harmonize amemove on.
Nahisi sijui lakini.
Sasa ulibahatika kumuona mwanamke mpya Harmonize ambaye anasemekana yule Yolo the Queen?
Hapana, sijui. Maswali yenu. Maswali ya Hamo kamuulizeni Hamo. Leo.
Sema nimependa kofia nzuri sana. Nani amekuleta zawadi?
Okay, thank you so much. Like wewe naye unalopoka eh.
Ni zawadi imetoka kwa nani?
Eh?
Zawadi imetoka kwa nani?
Hii zawadi nilipewa mshikaji wangu mmoja.
Na nani? Wa kike wa kiume?
Eh?
Wa kike wa kiume?
Mshikaji wangu wewe elewa.
Wa kike wa kiume?
Eh? Mshikaji wangu.
Mbona kama kofia ya kike?
Okay, sasa kuna story ambazo nasikia bwana.
Eh.
Kuna caption inasema "On to the next one." Sheikh Mansuri anasemekana kwamba anataka kukunyakua na wewe.
Mimi mi bora nife EFM.
Are you ready?
Mi bora nizikwe pale pale. Mi siondoki bwana.
Hata kama Mansuri akiweka kidao kikubwa cha pesa.
Hapana, siwezi. Namheshimu sana bro, naiheshimu kazi yangu. Mimi nina imani kwa kile ninachokipata nimeridhika nacho.
Angalia usije ukajaribia ukasema kwamba uwezi, ukajaribia kwa kibunda ambacho
Hapana, siwezi.
Mansuri atakiweka.
tunajenga Kigamboni tatu zile.
Siwezi. Mimi nimeshaambia pale pale ikiweza kama kuna sehemu ya kunizikia pale wanizike pale pale. EFM.
Yaani kama mtu atapanda
Kwani Majizo ni babako?
Eh?
Majizo ni babako?
Hapana, mimi huwa nakumbukaga fadhila. Labda yeye akisema bwana hapa
Kitu gani cha msingi ambacho amekutendea unahisi kwamba mimi hapa siwezi kutoka?
vipo vingi, vipo vingi. Yaani viko vingi, vingine vinabaki kwa asili yangu kwa sababu yeye hajaamua kusema ambaye amenisaidia, basi hata mimi sitaki kusema sasa hivi.
Kwa hiyo Stani, unataka kuniambia hao waliotoka wamekosa fadhila ambazo Majizo?
Hapana, kila mtu na utaratibu wake. Kwa sababu hata mimi wakati naanza pale nafanya kazi, nilikuwa nalipwa kiasi cha kawaida kabla ya kupandishiwa pesa, lakini still kuna watu walikuwa wananihitaji au wanatuhitaji mimi na Mkude, lakini bado hatukuweza kutoka. Na pengine tungetoka, tungeenda huko tungetumika, tungekuwa shughuli yetu imeisha. Lakini still mpaka leo nipo. Mimi EFM ikitimiza miaka 10 na mimi 10, 12 na mimi 12, yani tuko pamoja.
Stani, pamoja mzee wangu.
Bwana tunashukuru.